Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, mambo vipi mdau wa burudani? Hii ni AtherTV, nikukaribishe. Miongoni mwa habari ambazo zimenifikia na mimi nikaona is not bad nikusogezee karibu we mtu ambaye umekuwa na sisi ni kumhusu kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike. Habari ambazo ninazo ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu limesitisha mkataba kati yake na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike. Kwa habari ambazo nimezipata ni kwamba kitu ambacho kimesababisha mpaka mkataba huo usitishwe inavyosemekana ni kutokufanya vizuri katika michuano ya mataifa ya Afrika. Kama tunavyofahamu, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilianza kwa kupokea vipigo vya mkupuo kutoka kwa Senegal goli 2-0, lakini pia kwa majirani zetu Kenya ambapo tulifungwa goli 3-2, huku tukimaliza nao Algeria waliotufunga goli 3-0. Kwa matokeo hayo inaifanya timu ya taifa ya Tanzania kushika mkia katika kundi ambalo lilikuwa limepangiwa. Hivyo basi kufanya timu ya taifa ya Tanzania kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zingine. Kama tunavyofahamu, michuano ya CHAN inakaribia. Lakini kupitia kurasa official kabisa za TFF wameposti barua ambayo imeandikwa kwa namna hii hapa: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Emmanuel Amunike tumefikia makubaliano pamoja kusitisha mkataba baina yetu. TFF itatangaza kocha wa muda atakayeongoza kikosi cha timu ya taifa kwa mechi za CHAN. Makocha wa muda watatangazwa baada ya kamati ya dharura katika kamati ya utendaji kukaa itakapokutana Julai 11, 2019. Mchakato wa kutafuta kocha mpya umeanza mara moja. Clifford Maria Ndimbo, afisa habari wa mawasiliano TFF. So hiyo ndo barua ambayo inathibitisha kwamba dhahiri Emmanuel Amunike sio kocha tena wa timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza kaandika ujumbe wako hapo chini kwenye comment section kuhusiana na hicho kilichotokea. Je, ni halali kwa kocha kutokufanya vizuri na kufukuzwa? Au kama una lingine lolote unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comment section kuhusiana na tukio hilo ambalo linaendelea. Lakini pia kama bado hauja subscribe, ni kusii tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. My name is Arthur King, unanifollow Twitter pamoja na Instagram. Till the next time, nakuambia bye bye.